Naomba leo nikwambie vipaumbele. Vipaumbele vina changamoto sana. Vipaumbele pamoja na kuwa ni sehemu ya muhimu sana kwenye maisha yetu, kwa sababu tunapanga tuanze na nini ili kufanikiwa na tumalize na nini kwenye kufanikiwa, lakini madhara yake ni pale ambapo mtakuwa hamuelewani, mtakuwa mwisho wa siku mnatofautiana kwenye interest na malengo. Kwa nini? Vipaumbele ni ile hali ya mtu kuwa ana malengo zaidi ya matatu, manne, matano, lakini amepangilia kipaumbele chake, labda yeye ajenge nyumba, kipaumbele chake kingine labda yeye anunue usafiri, kipaumbele chake cha tatu yeye mwingine anawekeza kwenye biashara, kipaumbele cha nne labda mtu mwingine yeye ameamua kununua viwanja. Ni kweli vyote hivi, yote haya ni malengo yake, lakini ameweka vipaumbele. Naam. Kwa hiyo sasa, kwa nini vipaumbele ndio vinasababisha watu tusielewane? Ni kwa sababu kila mtu ni wa aina yake, kila mtu ana vision zake, haijalishi umri wake, haijalishi ana fedha kiasi gani, no, haijalishi anafanya kazi wapi, lakini ili madam tu ana akili timamu, lazima ana vipaumbele vyake. Kwa angalia, usije ukawa unalazimisha mtu kipaumbele chako wewe ndio kiwe kipaumbele chake, hapo mnatibuana. Angalia, uwe makini, usije ukawa na kipaumbele chako wewe alafu una force watu ambao wako chini yako basi wafuate vipaumbele vyako, na wakati huo na wao wana vipaumbele vyao. It doesn't matter wana uwezo au hawana uwezo. Ni kwamba vipaumbele ndio changamoto. Vipaumbele ndio vinasababisha watu tusielewane. Vipaumbele ndio vinasababisha watu ionekane wengine wana viburi, ionekane wengine kama vile hawasikilizi, kama vile wanajisikia. Ni kwa sababu vipaumbele vyako wewe sio vipaumbele vya mke wako, vipaumbele vyako wewe sio vipaumbele vya mwanao, vipaumbele vyako wewe sio vipaumbele vya mdogo wako, na wala sio vipaumbele vya ndugu zako wengine. Ukilijua hili pia itakusaidia kidogo kuregulate emotional pain na kuwachukia watu, ni kwa sababu na wao wana malengo yao. Sasa narudi hapa, kipaumbele kinaharibu umakini. Kwa mfano, wewe umemwambia mtu nenda kasimamie 1 2 3 4, na wakati yeye anawaza kipaumbele chake, unajikuta kile kitu ambacho umemweleza akasimamie, ni kweli atasimamia, lakini kwa sababu kipaumbele chake yeye ni kufanya kitu kingine, atakuwa pale amesimamia, anafuata maelekezo yake, lakini ule umakini utakuwa umepotea kwa sababu yeye anaangalia vipaumbele vyake vingine. Kwa hiyo ule umakini wa ulichokuwa umemwambia akafanye unapungua. Kwa hiyo kipaumbele pia kinakwenda kupunguza attention ya mtu, iwe ni darasani, iwe ni kwenye shughuli zingine za kawaida. Lakini kipaumbele hiki hiki kinapunguza msukumo, motivation. Kipaumbele hiki hiki kinapunguza msukumo kwa sababu gani? Pale ambapo wewe ni kwa sababu ni baba, wewe ndio mama, au wewe ndio bosi, wewe ndio labda umetawala, wewe ndio una authority, umeweka vipaumbele vyako. Sasa msukumo huu wa mtu ambaye utamwambia leo nenda sehemu fulani kafanye 1 2 3, msukumo huu hatakuwa nao pase. Kwa sababu gani? Tayari msukumo umepungua kwa sababu yeye ulichomwambia sio kipaumbele chake. Kwa hiyo hata ile productivity itakwenda kuwa low kwa sababu yeye ana kipaumbele kingine kabisa, alafu wewe umemwambia kufanya hiki, haijalishi ni cha kwako, haijalishi ni cha wote. Maamuzi, kipaumbele pia kinaharibu sana maamuzi ya mtu, kwa sababu wewe una maamuzi yako, kila mtu ana maamuzi yake. Kwa mwisho wa siku sasa, maamuzi yangu mimi hayawezi kuwa maamuzi yako wewe. Kwa mwisho wa siku utakachoniambia mimi nikafanye kwa sababu ya maamuzi yako, tayari maamuzi haya ambayo umeniambia wewe yanakwenda, nitaenda kuyafanya katika uwezo wa chini sana. Ni kwa sababu mimi kipaumbele changu haikuwa hicho ulichoniambia. Lakini pia tabia, vipaumbele vinabadilisha tabia, kwa sababu tabia yangu mimi nataka mimi kipaumbele changu mimi ni mazoezi. Kila siku alfajiri niamke nifanye jogging kidogo, alafu kuna wakati wewe tunaamka unaniambia leo tufanye 1 2 3 nisiende mazoezi. Automatic tabia yangu itakuwa ni ya kimazoezi mazoezi muda wote, kwa sababu kipaumbele changu mimi ni mazoezi, sio kufanya shughuli zingine asubuhi. Kwa hiyo vipaumbele pia vinabadili tabia ya mtu. Chako ni nini hasa, ili muweze kujuana, mwanze kwenda angalau nusu kwa nusu. Kipaumbele chako wewe kiende na kipaumbele cha mwenzio na yeye kiende. Hii kidogo itasaidia, itapunguza friction. Niseme kwamba pale ambapo utahitaji msaada wote wa kisaikolojia, basi Tunaweza tukapatikana kwa njia ya WhatsApp, namba inapita pale chini. Haijalishi upo umbali gani, sisi tutafanya kazi na umbali huo huo ulionao. Lakini pia tunafanya kazi za kuonana ana kwa ana, mimi na wewe tunakaa, halafu tunaona mustakabali wa afya yako, ambapo utakuwa umestruggle, basi unahitaji msaada. Lakini pia tunafanya kazi na magrupu mbalimbali yenye shida za kufanana na tunapatikana muda wote. Karibu sana, mimi mwanasaikolojia wako. Asante sana.